Kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunataka tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, ila ninachojua mimi binafsi nikitoka hapa sasa hivi na kwenda kwa Vunja Bei, nachukua jezi yangu ya Simba naondoka nayo. Na kama jezi watu wanapenda Simba yao, watu wa Simba watanunua jezi yao, watavaa jezi yao, iwe vujishwa na nani na nani, wala au imevuja au haijavuja. Kwa hiyo mimi ningependa waandishi wa habari tu focus sasa hivi kwenye nguvu zetu, kusema kweli, kukemea tabia hizi za kuvujisha jezi. Ni tabia ambazo wenzetu hata ikivuja huko sijui Ulaya, Marekani, wapi ambako uchumi wao ni mkubwa na utamaduni wa kununua jezi, kuzindua jezi umeshakomaa kwa miaka 20 30, inaweza kile. Lakini kwa nchi kama Tanzania ambao ndio kwanza tunaingia kwenye hili soko, tukianza utani wa jadi wa kuvujishiana jezi, utani wa jadi wa kufanyana hujuma kwenye uchumi, tunakokwenda utakuwa sio utani wa jadi, itakuwa ni vita. Na Simba na timu zingine tunachokwenda ni kuhakikisha kwamba ushindani wetu unakuwa wa faida, unatoa ajira, unafaidisha watu na unakuza kiwango cha mpira. Tumeona jana faida za uwekezaji kwenye vilabu vyetu sasa hivi. Jana Tanzania inakwenda DRC, inacheza na timu ya DRC, na unaona Tanzania inapata sare katika mazingira ambayo unaona mpira wetu unasogea. Lakini tukianza sisi kuencourage hizi habari sijui ambao mimi nasema hazina maana za kuhujumu, za kufanyaje, mpira utapata shida. Kwa sababu imagine ukimhujumu mfanyabiashara ameweka bilioni 2, bilioni 3, akapata hasara, akaamua kuanzia mwakani aweke milioni 500, sio biashara ilipi. Anayefaidika ni nani? Watu wanakosa ajira, mpira unashuka, timu zinakuwa mbovu, hatuwezi kusajili, tunarudi kule kule tunasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Kwa hiyo mimi nadhani hii story ya sijui kuvujisha kufanyaje, nadhani story ambayo tunatakiwa tuikatae, tuiponde, na tuone story ambayo haitakiwi kuendelea kupigiwa debe kwenye vyombo vyetu vya habari vya Tanzania.
Uzinduzi ndio unaofuata. Imekuwaje?
Unajua maana uzinduzi au launching? Unaona uko gazeti gani?
Naam,
Uko gazeti gani?
nipo TBC.
Ukiwa una kwenye magazeti, umewahi kuona magazeti yanakuwa launch na kila kitu? Kuna gazeti linakuwa liko mwanzo, sio? Mna launch, mnaboresha, lakini kesho mnaendelea tena. Yaani gazeti ukiwa una launch halisimami. Kwamba leo tunasimamisha siku hizi tatu tufanye launching, wakati mnaendelea watu wengine kuna watu wananunua gazeti. Yaani inaweza kuwa mnafanya launching sasa hivi kuna watu wananunua gazeti. Kwenye biashara yoyote kile, hakuna kitu kinaitwa utaratibu wa kawaida. Kwenye biashara. Biashara unafanya biashara kutokana na situation. Actually kwenye biashara mtu ambaye anaweza akafanya kitu kisicho cha kawaida ndo ana uwezo wa kupiga hatua kuliko mtu ambaye anafanya vitu vya kawaida. Kwenye uwe swala la jezi, huyu mwekezaji ambaye tunaye sasa hivi leo ameamua kufanya jambo lisilo la kawaida kwa kuanza kwanza kuuza jezi na kufanya launch. Hiyo ni decision yake kibiashara, na Fred Vunja Bei ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa kibiashara, amefika alipofika kwa sababu anajua biashara na amefanya hivi alichokifanya kwa sababu anaona kitampa faida kwenye biashara zake. Lakini kuhusu hatua, tutachukua hatua gani? Simba na Vunja Bei tuna uhusiano unaofuatao. Sisi tunacheza uwanjani, Vunja Bei anachukua biashara ya jezi. Kwa hiyo mimi kama afisa habari wa Simba siwezi kuzungumza hatua tutakazochukua kwenye masuala ya mambo kama hayo. Nadhani hilo swali linalofaa ambaye anafanya hiyo biashara ya jezi. Sisi Simba kazi yetu ni kuambia watu wetu wahakikishe wananunua hizi jezi kwa wingi ili kuweza kuwazodoa watu ambao wana nia mbaya na klabu yetu. Yes.
Asante, mimi nilikuwa nauliza.
Bei ya jezi kwanza jambo la muhimu kuliko yote, jezi kama unavyoona ziko za quality tofauti, lakini kuna jezi kuanzia shilingi 25,000 mpaka 35. Yes.
Mimi wanataka kununua jezi wakati hawaijui jezi yao ya msimu huu inakwenda kuwa ni jezi gani.
La kwanza, jezi za Simba zinauzwa sehemu moja tu, kwenye maduka ya Vunja Bei. Huu uzinduzi wa leo.
Kwa hiyo hakuna swala la kusema jezi yetu hatuifahamu. La kwanza kwamba jezi zinauzwa sehemu moja na ukienda kwenye maduka ya Vunja Bei utapata hiyo jezi. Au ukitumia Simba app kununua jezi utapewa jezi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hakuna swala la confusion. Yes. Kwanza katika biashara ya jezi, kama nilivyokuambia, timu ya Chelsea inamilikiwa na Roman Abramovich, tajiri. System yake ya kuangalia kila kitu imekaa vizuri. Yaani anaendesha ofisi ya Chelsea kama KGB. Lakini msimu huu jezi imevuja ya Chelsea. Kwa hiyo swala jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Yaani unaweza kufanya kila kitu. Kwa mfano naweza kukupa mfano mmoja. Unaweza kuwa umekaa na mtu umempa majukumu ya inaweza kuwa hujuma, sawa. Inaweza kuwa hujuma, lakini inaweza kuwa umekaa na mtu ana mfanyakazi, kachukua picha, anapenda hiyo timu, kaichukua kakutumia wewe rafiki yake kwa bwana, jezi za mwaka huu kali, kwa sababu yeye kichwani kwake hana responsibility, yani haoni kwamba anatakiwa kulinda kile kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa kosa la makusudi, inaweza kuwa kosa la bahati mbaya. Lakini sio kitu ambacho katika dunia ya sasa kusema unaweza ukazuia kitu kisitokee haipo. Lakini jambo la msingi kuliko yote ni kwamba hakuna washabiki wa mpira duniani wana timu nzuri, wanataka jezi yao, wakawa wakachanganywa na mtu ambaye amesema taarifa, ametoa jezi, amesema hizi ndio jezi zimevuja. Kwanza kama nzuri, huyo mtu anaweza kushangaa kwamba ndo amesaidia kupublicize hilo jambo. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanasubiri mpaka Jumamosi baada ya kuanza hizi taarifa sijui imevuja, watu ndo unaona sasa waka umezidi, watu wanataka jezi zao. Sio. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana watu wa media mnajua kuna wakati tunasemaga hakuna publicity mbaya. Kila publicity ina faida zake. Swali lingine nadhani bado maswali kama mawili na mimi nikawe jezi yangu. Na mimi hapa na hamu ya kwenda mimi kuchukua jezi nivae.